Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Kishki TV, karibuni. Tuko hewani, kipindi ni darsa ya Bulughul Marami, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaenda kusoma hadithi nambari 201. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa rahimana jami'an. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam man sami'a rajulan yanshudu dallatan fil masjid falyaqul la raddaha Allahu alayka fa innal masajida lam tubna lihadha. Rawahu Muslim. Kutoka kwa Abi Huraira, Allah muiradhi, anasema Mtume wa Allah, rahma na amani zimshukie juu yake, mwenye kumsikia mtu anatangaza kitu kilichopotea msikitini na amwambie kwa kusema asikurejea Allah kwako wewe hicho kitu kwani misikiti haikujengwa kwa ajili ya kuwa ni vituo vya matangazo. Amepokea hadithi hii Muslim. Maneno mageni yaliyotumika katika hadithi hii, yanshudu bifathi aliya almuthannat attahtiya, kuweka fatha harfu ya yenye nukta mbili chini, wa sukuni nuni wa dhammi shini almujama, na kuweka harfu nuni sakina na kuweka harfu shini dhamma yenye nukta tatu, min babi nasri min nashada dhalla, kutangaza kilichopotea, idha talabaha wa saala anha, atakapokitaka na akakiomba, wakadha idha arafaha, atakapokiarifisha na kuwatangazia watu. Yaqulu ahlu lugha nashattu dabba idha talabtuha, nimemtangaza mnyama nitakapokuwa namtafuta. Wa anshattuha idha araftuha, na nimemtangaza nitakapokuwa nimemwelezea kwa watu, jamani nangamia kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Wa riwayatu hadha alhadith, na riwaya ya hadithi hii, yanshudu bifathi liya wa dhammi shin idha talaba, atakapokuwa anatafuta kimepotea. Wa mithluhu riwayatu lukhra, dhalla kullu ma dhalla, chochote kitakachopotea, jamuhu dawal, na wingi wa neno dala ni dawal. Qala fi lmisbah dallatu bilha lidhakari wal untha, kwa neno hili linatumika kwa mwanaume na mwanamke. Waljamu dawal, na wingi wa neno hili ni dawal. Wayuqalu lighairi alhayawan, na hutumika kwa sio kwa mnyama. Dhawai waluqat, dhawai vilivyopotea na vilivyookotwa. Fadallatu khasa bil hayawan, dalla huwa inatumika kwa mnyama, kama dawal ni saa, simu na vinginevyo. La raddaha Allahu alayka, dua alayhi bitanqidi qasdihi. Hii ni dua ya kuvunja lengo lake lisitimie. Wa huwa naw'un min anwa'i ta'ziri, hiyo ni aina miongoni mwa aina za kumwaibisha mtu. Mafunzo tunayopata katika hadithi hii, anna man sami'a man yanshudu dalla fil masjid, atakayemsikia mtu anatangaza kitu kilichopotea msikitini, faliyadu alaihi jaharan, amuombee kwa wazi, Allah asikuletee hicho kitu chako na kisipatikane. La raddaha Allahu alaika fa innal masajida lam tubna lihadha, Allah asikurejee hicho kitu, kwani misikiti haijajengwa kwa ajili ya lengo hilo. Hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini takikana watu wafunzwe kwamba hapahitajiki matangazo msikitini. Leo hii ukitangaza jambo msikitini unakuta watu wanakupiga vita, na wanakuona wewe una roho mbaya, msikiti umefanya kuwa ni mali yako, ni nyumba yako, hata kutangaza vitu hutaki. Sio hivyo, bali ni utaratibu alioweka Mtume wa Allah, rahma na amani ziwe juu kwa Waislamu wote, ikiwemo mimi na wewe tumewekewa sheria hiyo. Hadha alhukmu amun, hii hukumu ya kuombewa kisipatikane kile unachokitangaza msikitini inamuhusu mtu yoyote yule, sawa kana hayawanan, inahusu chochote kilichopotea, iwe mnyama au mataan au chombo au naqdan, pesa au ghairi dhalika, bijami anna almasajid lam tubida an hadha, kwa sababu inajumuisha neno msikiti kujengwa kwa ajili ya matangazo, sio chombo cha matangazo hicho. Alhadithu yadullu ala tahrimi nushudati dhalla fil masjid, inaonesha uharamu wa matangazo ya vitu vilivyopotea msikitini, kwa sababu tukifanya hivyo itakuwa kila mtu atakapopoteza anakuja msikitini, inakuwa msikiti kila saa zote huko bize na matangazo badala ya kuwa bize na ibada. Wa ujubu dua alaihi, na pia inapaswa tumuombee dua mbaya huyo mtu bihadha dua, wa ilamuhu biistihqaqihi dua, na kumtangazia kwamba anastahiki aombewe hiyo dua. Haithu ittakhadha almasjid linushdani adwal, kiasi ya kuufanya msikiti kwamba ni sehemu ya kutangazia vilivyopotea. Wa inshighali almusallina walmutaabidina biamali dunia, na kuwashughulisha wenye kufanya ibada na wenye kuswali na mambo ya dunia. Mtu anakuja kuswali lakini unaanza kumshughulisha kufikiria, nilikutana sijui na mtoto amepotea, sijui nimeokota simu, sijui la. Dhahir annahu law kharaja inda babi almasjidi fanashadaha fa innahu la yahrum. Dhahiri ya hadithi hii inaonyesha kwamba kama utatoka nje ya msikiti kwa tangaza inakuwa sio haramu, lianahu laisa min almasjidi, kwa sababu nje ya msikiti sio msikitini. Fihi bayanu wadhifatu almasjid, katika hadithi hii tumebainishiwa kazi ya msikiti, biannaha lisalati wa dhikrullahi wa tilawati kitabillah, kwa sababu msikiti unatumika kumtaja Allah na kuswali na kusoma kitabu cha Allah, walmudhakaratu fil khairi wa nahwi dhalika, na kukumbushana kunako na khairi na mfano wa mambo kama hayo yanayohusiana na dini. Qala Ibn Kathir rahimahullah anasema almasajidu ahabbu albiqa ila Allah ta'ala fil ardi, misikiti jamani ni maeneo matukufu katika ardhi ya Allah tabaraka wa taala. Wa hiya buyutuhu allati yu'badu Allah fiha, ni nyumba za Allah ambayo anaabudiwa ndani yake mle. Qala ta'ala, Allah anasema katika Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu, fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu, katika nyumba ambazo ameadhinisha, ametangaza Allah kuinuliwa na kutajwa ndani yake jina lake. Mahala pa kumtangaza Allah, mahala pa kutukuza jina la Allah, wewe unakuja na matangazo ya simu, saa imepotea, unadunisha hadhi ya sehemu ile husika ya msikiti. Umira bitathhiriha min ad-danas, misikiti imeamrishwa itoharishwe na uchafu, wallaghwi, na upuzi, wal aqwali, maneno, wal af'ali allati la taliqu biha, na mazungumzo ambayo hayafungamani na misikiti. Jaa fi Tabarani fi al-Kubra, imekuja katika Tabarani al-Kubra juzu ya 7 kurasa 132, wa Ibn Majah 750, min hadithi Waila anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume wa Allah anasema janibu masajidakum majaninakum, epusheni misikiti kuwaleta wenda wazimu wenu, wasibiyanakum, na vitoto vyenu, warafa aswatikum, na kuinuainua sauti, unapiga mikelele na maneno ambayo hayana maana. Lakin qala Abdul Haqi inda hadha alhadith, Abdul Haqi alisema kuhusu na hizi hadithi nao la asla lah, haina asili. Waqala Ibn Hajar lahu turuqun wa asanid kulluha wahiya, inazo njia lakini hukumu yake ni wahia. Ama yahrumu ala sahibi dhalla an yanshuda dhalatahu fi lmasjid, kama ilivyo haramu kwa mtu aliyepotelewa na kitu kwenda kutangaza kitu chake msikitini. Fainahu yahrumu aidan ala man wajada dhalla, pia ni haramu kwa yule atakayepata kilichopotea, an yanshuda fil masjidi sahibahu, kumtangazia mtu wake msikitini. Dhakara dhalika alfuqaha wa minhum alhanabila, wanawachuoni wametaja hilo, Miongoni mwao ni wanawachuoni wa madhhabu ya Imam Ahmad bin Hanbal. Tusome hadithi hii ndugu mtazamaji, ili tuweze kuwa sambamba. Hadithi nyingine na hadithi nambari 202. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala idha ra'aytum man yabi'u aw yabta'u fil masjidi faqulu lahu la arbaha Allahu tijarataka rawahu an-Nasa'i wat-Tirmidhi wa hasanahu. Kutoka kwa Abi Huraira, Allah muyeradhi, anasema hakika ya Mtume wa Allah amesema, mtakapomuona mtu anauza au ananunua msikitini, semeni Allah asikupe faida kwenye biashara yako. Amepokea hadithi hii Nasai na Tirmidhi na ameifanya hukumu yake kuwa ni hasan. Darajatul hadith, alhadithu sahih. Qala Tirmidhi hadithun hasanun gharib wa sahahu Suyuti fi al-Jami' as-Saghir wa sahahu al-Hakim wa wafaqahu adh-Dhahabi wa qala al-Albani sanaduhu sahih ala sharti Muslim. Hadithi ni sahih. Maneno yaliyotumika mageni katika hadithi hii, au yabtagh, yabta' asluhu min ba' wa huwa ma baina al-kaffaini idha ba'ani sehemu iliyo baina ya mikono miwili. Huwa ma baina al-kaffaini idha basata bihima yaminan wa shimala. Ba ni kati ya mikono miwili, kaffaini idha basata bihima yaminan wa shimala, atakapokuwa ameikunjua kulia na kushoto. Walima kana almutabayi'ataini yamtaddu bai'ihima inda albay'i ishtuqa minhu alba' wa ibta'a bimaana ishtara, amenunua. Ba ni utakapokuwa umenyosha hivi, lakini huwa wanaouziana wanapeana mikono. Sasa limetoholewa neno bay kwa kupeana mikono pale wanapokuwa wamenyosheana mikono kupokea, yule anatoa thamani, yule anatoa kilichokuwa kinanunuliwa. Tijarataka, atijara bilkasri masdaru sumiya bihi hirfata albay' wa shira, ni fani ya kuuza na kununua. La arbaha Allahu tijarataka ay la yaj'aluha nafi'atan najiha, Allah asifanye yenye manufaa na yenye kufaulu. Dhahiru lhadithi annahu yajibu ala man samia man yabi', dhahiri ya hadithi inaonesha kuwa utakapomsikia mtu anauza msikitini au yashtari fil masjid, an yaqula lahu jaharan, ni kusema kwa kumwambia waziwazi, la arbaha Allahu tijarataka, asikupe Allah faida katika biashara yako. Fa innal masajida lam tubna lilbai' washira, kwa sababu misikiti haijajengwa kwa ajili ya kuuza na kununua. Tahrimu albay' washira fil masajid, kumeharamishwa kuuza na kununua misikitini. Wa hal yanaqidu albay' washira ma tahrim? Swali la kujiuliza, je, ikitokea watu wameuziana ndani ya msikiti, hiyo biashara itakuwa imeshakubalika na inakuwa ni halali am la? Dhahaba al-Imam Shafi wa kathiru min al-ulama ila annahu in'iqaduhum ma'a tahrim, biashara itakuwa imekubalika lakini wamepata dhambi ya kuuzia wapi? Msikitini. Wa dhahaba al-Imam Ahmad ila annahu yahrumu wa la yanaqid, biashara ni haram na kile kilichofanyika hakitokuwa kimepitishwa, itakuwa amefanya kitu cha haram. Qala Ibn Hubayra ma'a man'u sihhatahu wa jawazuhu Ahmad. Imekatazwa kusihi lakini inajuzu. Qala fil furu' wal ijaratu kalbay', na makubaliano ya ajira pia ni kama biashara. Qala fil iqna, imesema katika al-iqna, wa yahrumu fil masjidi al-bay' wa shira, ni haramu kufanya makubaliano ya mauziano na manunuzi msikitini, wal ijara, na makubaliano ya ajira. Fa inna fi'la batil, kitendo hicho ni batil. Wa yusannu an yuqala liman baa au ishtara, na ni sunna kuambiwa yule aliyenunua au aliyeuza, la arbaha Allahu tijarataka radda lahu, wala Allah asikupe faida katika biashara yako, iwe ni kumkemea na kumkataza hiyo biashara kufanya msikiti. Msikiti umejengwa lengo la madhumuni watu watumie kufanya ibada, lakini ukija na stori za kuuza na kununua mle mle msikitini, unatoa thamani ya kile kinachotakiwa kufanyika msikitini, na matokeo yake watu watakuwa wafanye ibada msikitini, au watakuwa wanauza na kununua, watakuwa wamevunja heshima ya msikiti. Ndugu mtazamaji, tuende mapumziko mafupi, alafu kisha tutaendelea na hadithi nyingine mpya ambayo tutakaisoma tutakapokuwa tumerejea insha Allah. Na mpenzi mtazamaji, baada ya mapumziko mafupi tunarejea tena kusoma hadithi nyingine mpya, hadithi nambari 203 kutoka kwa Hakim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa an Hakim bin Hizam radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la tuqamu al-hudud fil masajid wa la yustaqadu fiha, rawahu Ahmad wa Abu Daud bisanadin dhaif. Kutoka kwa Hakim ibn Hizam, Allah mwiradhi, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam hazisimamishwi hukumu za visasi misikitini, wala yustaqadu fiha, wala haziendeshwi mle. Rawahu Ahmad wa Abu Daud bisanadin dhaif. Alhadithu hasanu lighairihi, hadithi hii iko daraja ya hasan lighairi. Qala almuallif fi talkhis la ba'sa bi isnadihi wa sahahu Suyuti fi al-Jami' as-Saghir, Suyuti amesahihisha katika Jami' as-Saghir. Waljumlati thaniya dakhilatun fi aljumlati alula, jumla ya pili imeingia katika jumla ya kwanza. Waljumlatu alula laha shahidu min hadithi Ibn Abbas inda al-Hakim, na hadithi ya jumla na jumla ya kwanza inayo ushahidi wa hadithi ya Ibn Abbas inda al-Hakim. Maneno yaliyotumika katika hadithi hii, la tuqam min al-iqama ay la tunafadhu wa la tujra, hazitekelezwi hukumu za visasi misikitini. Alhudud hiya aluqubati, adhabu zile, allati haddaha Allahu ta'ala, ambazo Allah ameshaziwekea kiwango chake katika Qur'ani. Wasayati taarifuha fi babiha inshallah, na itakuja maelezo yake katika milango yake wakati tunaendelea kusoma katika hadithi hizi insha Allah. La yustaqadu min qada qudan, kuongoza na kutekeleza. Walqud bifatahataini alqisas, ni qisas. Qala fi lisani alqud alquwad, afwan ya jamaa, alquwad alqisas ni qisas. Wa qatlu alqatil, na kumua aliyeua, badala alqatili, badala ya yule aliyeua. Walmaana ay la yuqamu alquwad fi almasajid, hakusimamishi visasi misikitini. Mafunzo tunayopata katika hadithi hizi, annahyu an iqamati alhududi wa tanfidhuha fi almasajid, kumekatazwa kusimamisha visasi na hukumu za kisheria ambazo ni za magomvi ya watu misikitini, sawa kana katlan, iwe ni kuuana, au qat'an, mtu anakatwa mkono, au jaldan, au kunyukwa bakora kwa sababu labda amemzulia mtu zinaa, hajaleta ushahidi wa mashahidi wanne, au mtu kanywa pombe, hazitekelezewi msikitini hizi hukumu. Sasa unaweza kujiuliza kwa nini ni mambo ya kisheria lakini pia yanakatazwa kutekelezewa msikitini? Ni swali zuri sana. Alhikmatu fi hadha wallahu a'lam, hekima ya kuzuiliwa kutekelezwa hizi hukumu za kuuawa mtu aliyeua, au za kukata mkono mtu aliyeiba, au kulipizwa kisasi mtu aliyejeruhi au aliyeua, wallahu a'lam, anna iqamatu alhudud yahsulu fiha alghalat. Kwa wakati wa kutekeleza ile kisas kuna namna ya kukosea, wartifai aswati, na kuinua sauti ambazo pia zinakuwa ima za kulia ima za kufoka. Kama anna alhadd qad yulawathu almasjid bidam, kama ambavyo hiyo hadi yenyewe kama ni ya kumkata mtu shingo, msikiti utachafuka. Kama ya kumkata mtu panga takuwa.
Au ghairuhu mimma yakhruju au mimma yakhruju mimman yuqamu alayhi alhadd, au mengineyo mfano na yasiyokuwa haya ambayo yanaweza yakatokea kwa yule ambaye anasimamishiwa hadi. Mtu ananyukwa bakora, lazima ataleta maneno, atapiga kelele. Mtu anakatwa shingo au anafanyiwa hadi ya kisasi ya jeraha, hapa sasa itabidi apige kelele. Alhadithi yadulu ala tahrimi iqamati alhududi fi almasajid, hadithi hii inaonyesha uharamu wa kusimamisha visasi katika misikiti. Lianna nahya yaktadhi at-tahrim, kwa sababu katazo hapa linafidisha kuharamisha. Qala fi sharhi al-Muntaha wa yahrumu iqamatu al-hadd bimasjidin, ni haramu kusimamisha hadi msikitini. Lihadithi Hakim bin Hizam, kupitia hadithi ya Hakim bin Hizam. Waliannahu la yu'manu min huduthi ma yulawithu almasjid, kwa sababu haiaminiki kwamba kweli haitotokea kitu ambacho kitachafua msikiti. Fa in uqima bihi lam yu'ad lihusuli zajri, kama itatekelezewa msikitini haitohesabika hiyo kwa sababu imetekelezewa msikitini. Ndugu yangu mtazamaji, bado tunaendelea kupata faida kupitia hizi ahadithi, na sasa tuko hadithi nambari 204 katika mfululizo na mwendelezo wa hadithi zetu hapa. Qala almuallifu rahimahullahu ta'ala wa an Aisha radhiyallahu anha qalat usiba Sa'd yawm al-Khandaq فضرب عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم خيمة في المسجد ليعوده من قريب، متفق عليه. Anasema mama yetu Aisha radhiallahu anha alipatwa jeraha Saadi siku ya vita vya Khandaki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwekea hema msikitini ili awe anamtembelea kwa karibu. Msikiti wake tunajua ulikuwa uko karibu na nyumba yake. Sasa ili apate urahisi wa kuja kumuona na kumzuru, basi akamwekea hema msikitini ajiuguzie pale pale msikitini. Al-Khandaqi ukhdud ahatahu an-nabii sallallahu alayhi wasallam ala shimali al-Madina, ni mahandaki aliyoyachimba Mtume sallallahu alayhi wasallam kaskazini mwa mji wa Madina. Lamma hasaraha al-mushrikuna, walivyozingira mji huo washirikina, amu 5 min al-hijra, mwaka wa 5 tokea Mtume sallallahu alaihi wasallam ahame Maka kwenda Madina. Liyamna al-adu min al-hujumi al-mubaghithatu ala al-madinati wa ahlaha, ili awazuie maadui kuvamia kutakapopelekea kuingia Madina na kuwazuru watu wake. Saad huwa Saad bin Muadhi sayyidu qabilatul Ausi min al-Ansari, ni bosi wa kabila za la Ausi kutoka Maansari. Min fudalai sahaba, ni katika masahaba wakubwa, Allah muiradhi. Khaima huwa kullu baitin yuqamu min awadi shajara, hema huwa ni kama nyumba ambayo inasimamishwa kwa miti, au yutakhadhu min sufin, au kutokana na pamba, au alqutun, sufi au pamba. Wa yuqamu ala awadiha wa yunshadu biatnabi, na pia huchimbiwa vinguzo. Jamuhu khaimatu wa khiyamu, wingi wa neno hilo ni khaimatu au khiyamu. Liyaudahu allamu litalili, lamu hapa ni kuelezea sababu ya mtume kufanya kuliweka hema la Saadi ndani ya msikiti, ambayo walfi'lu mansubu biha wa ziyaratu almaridhi tusama iyada, na kumtembelea mgonjwa huwa inaitwa iyada. Tuje tupate elimu na fiqhi inayopatikana katika hadithi hii. Saad bin Muadhi ahadu saadatul ansari, huyu bana ni mmoja ya mabosi wa Kiansari. Shahida Badran wa Uhudan, alishuhudia vita muhimu ambavyo ni Badr na Uhud. Wa usiba yaum al-Khandaqi fi akhila, alipata jeraha, fasabahu nazifun, ikawa intirika damu, walam yarqa, haikukauka. Fajalahu nabii sallallahu alayhi wasallam yumarridu fi khaymatin fi almasjid, Mtume akawa anamuguza katika hema lililokuwa msikitini. Liyaudahu min qaribin, au anamtembelea kwa karibu. Wa tamridhuhu imra'atun yuqalu laha, na alikuwa anahudumiwa na mwanamke aliyekuwa anaitwa Rafida. Yualiju almarda, ambaye kazi yake alikuwa ni nas akiwatibia wagonjwa. Wasala radiyallahu anhu rabbahu alla yumitahu, Alimuomba Allah asimfishe hata yaqirra ainahu bimuaqabatu Bani Quraidha, mpaka Allah muwezeshe kuadhibu Bani Quraidha alladhina khanu wasaru maa alahzabi, ambao walifanya hiana na wakawa na vikundi. Fastajaba Allahu duahu, Allah akamwitia dua yake. Falam yamtu hatta kutila rijaluhu, mpaka wakauawa watu wa Khaybar. Wasubia nisauhum wa atfalahum, wakawa ni wenye kutekwa wake zao na watoto wao kwa pamoja. Ghazwatul Khandaq fi Shawali am 5 min alhijra, vita vya Khandaq vilipatikana mwezi wa Shawali mwaka wa 5 tokea Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhama Maka kwenda Madina. Hasara almadina fiha Quraish, Makuraishi waliuzingira mji wa Madina, wa baadhi qabailu Najd, na baadhi ya makabila kutoka Najd, bimuamaratin wa tadmiri min yahudin Bani Nadir, kwa kukubaliana na mipango iliyokuwa imefanywa na Mayahudi wa Bani Nadhir alladhina baqiya minhum Hayy ibn Akhtab alyahudi an-Nadhiri, ambaye alikuwa alibaki nao huyu Hayy ibn Akhtab al-Yahudi an-Nadhiri. Wamtadda alhisar 25 yawman, na kuzingira ilikuwa imechukua takriban siku 25. Ama Waislamu fahafaru khandaqan shimala almadina, Waislamu walichimba handaki kaskazini mwa Madina, hata alimu bilmuamara wa amilu binazhi aduwihim ilayhim. Allah anasema katika Qur'ani, waradda Allahu alladhina kafaru bighaidhihim lam yanalu khayra wakafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyan aziza. Waradda Allahu alladhina kafaru, amewapinga Allah tabaraka wa taala wale waliokufuru, bighaidhihim, kwa hasira zao, lam yanalu khaira, hawakupata heri yoyote. Wakafa Allahu almu'minina, Allah akawa ni mwenye kuwalinda waumini, alqital, kwa qital. Wa kana Allahu qawiyan aziza, Allah ni mwenye nguvu na mwenye uwezo. Wa fil hadithi dilalatun ala jawazi naumu fil masjid, katika hadithi tunapata dalili inafaa mtu kulala msikitini, wa baqai almaridh fihi, na mgonjwa kubakia msikitini, wa in kana jarihan, hata kama kana jeraha. Fihi taqdir ahlul fadli, pia katika hadithi hii kunayo dalili ya kuwapa heshima watu wenye vyeo wasabaqatu fil Islam, na wale ambao wametangulia kuingia katika Uislam, watanzilihum manazilihum, na kuwapa hadhi zao, minashafaqati walinayati watakruma, kuwafanyia huruma na kuwazingatia na kuwakirimu. Fihi hadhihi alfadila li Sa'd bin Muadhi radhiyallahu anhu, hii ilikuwa ni kwa Sa'd bin Muadhi, Allah mwiradhi, limuwafaqati alkarima fi lislam, kwa kuwafikiana ukarimu wake katika Uislam. Faqad aslama biislamihi qabilatuhu jami'an, alisilimu yeye na kupitia kusilimu kwake kabila lake lote likawa limesilimu. Wa hum banu Abdul Ashhali, ni ukoo wa banu Abdul Ashhali. Walau kalamu maqamun karimun yauma Badri, na yeye ana nafasi kubwa katika vita vya Badri. Hinama stashara an-nabii sallallahu alayhi wasallam sahaba fil qital, alivyotaka ushauri Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu vita, na yeye alitoa ushauri wake mkubwa na una nafasi kubwa. Wala hukmu fasilun fi Bani Quraidha, na yeye ana hukumu ambayo ya kitofauti kabisa kuhusu hukumu ya Bani Quraidha. Walidha jaa fi fadlihi ahadithan kathira, imekuja hadithi zinazotaja fadhila yake nyingi, radhiyallahu anhu, Allah muiradhi. Fil hadithi bayanu dauru almasjidi fi sadri islam. Hapa pia inatupa hadithi hii kwamba msikiti kama tuliwahi kusoma katika moja ya vipindi vilivyopita, nafasi na hadhi ya msikiti. Hapa msikiti umeplay part yake ambayo imekuwa pia ni msikiti, naye inaweza kawa ni hospital au hospitali matibabu. Wanahu laisa lisalati faqat wa inama tulqa fihi alulum, ni sehemu ya kujifunzia. Watuqadu fihi rayatu, na kunaandaliwa wanajeshi. Watufadwa fihi alkhusumati, na kupatanishwa wale waliogombana. Watuqadu fihi almashurati, na ushauri mbalimbali. Watuhkamu fihi jamiu lumur, na kunahukumiwa mambo yote msikitini.
Kufikia hapa, ndugu mtazamaji, wallahi hatuna cha kusema, bali tunakushukuru wewe uliokaa mbele ya runinga yako ukawa ni mwenye kututazama na kutufuatilia katika chaneli yetu pendwa ya Kishki TV. Allah ajalie kikazi chako hapo hapo ulikokaa iwe umeteremkiwa na rahma za Allah na utulivu wa Allah na malaika kukuzingira na Allah kukutaja mbele ya wale waja wake wema walioko karibu yake, na kujalia kikazi hichi kiwe katika mizani ya mema yako, na Allah ajalie hichi tulichokisoma iwe ni sehemu ya kupata maarifa na taaluma, na pia Allah ajalie pia ni katika mema yetu, katika mizani ya mema yetu. Tumuombe Allah atupe fiqhi ya dini na ilmu ya tawili na tafsiri, na tumuombe Allah aturuzuku ikhlas katika matendo yetu na pia istiqama katika imani zetu. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.